Mtazamaji wa Stein TV, moja kwa moja tukitokea Kemondo kwenye kijiji cha Rogati, kitongoji cha Mbembe, tumekuja hapa ambapo imetokea ajali ya moto ikapelekea familia kupoteza watoto wawili. Hivyo tuko na baba wa familia hiyo, naye ataenda kutueleza, tutaenda kuongea naye machache, atuambie hii ajali ilitokea vipi, atajitambulisha kisha tutaendelea kufanya naye mahojiano. Bwana, habari za saizi?
Salama.
Aisee, pole sana.
Asante, nimeshapoa.
Okay, unaweza ukajitambulisha kwa mtazamaji wetu, unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa John Pascarates John.
Ndio.
Hii ajali mimi nilikuwa kazini.
Okay.
Sasa wakati natoka kazini ndo nafika nyumbani ndo nakuta moto umetanda nyumba nzima.
Ndio. Okay.
Kwa maana hiyo, katika vitu vilivyokuwemo ndani vyote vimeteketea na pamoja na watoto wangu wawili.
Ndio. Pole sana.
Asante.
Okay, wakati moto unatokea, wewe unasema ulikuwa kazini. Mama wa watoto hao alikuwa wapi muda huo?
Mama wa watoto wangu, ina maana kuna kibanda tulijenga huku chini cha tuseme cha bidhaa na waga nakaa na uzauza kama vitunguu, nyanya.
Okay. Ndio.
Kwa maana hiyo hao watoto alikuja akawaacha nani nyumbani, ndo akawa amewaacha.
Ndio.
Ina maana kuna mtu alimpigia simu kwamba unahitajika huku kibandani, kuna mteja. Sasa ndo akawa amewaacha kimuda ili aende akahudumia yule mteja,
Ndio.
ndo akawa amemhudumia, na mimi nikawa katika muda huo ndo nikawa natoka kazini, ndo nafika nakuta nyumba nzima inaungua nani moto.
Okay, hao watoto uliowapoteza walikuwa ni wa umri wa umri gani?
Hao watoto niliopoteza, wa kwanza alikuwa na umri wa miaka 9 na alikuwa anasoma katika shule ya msingi Mbembe,
Okay.
na mwingine wa pili alikuwa na umri wa miaka 4.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo ni yaliyonikuta,
Pole sana. Hao watoto wote ni wa kiume au kuna wa kiume na wa kike?
wote ni wa kike.
Okay, pole sana. Haijaweza kugundulika labda chanzo cha moto ni nini kilichopelekea mpaka nyumba inaungua?
Chanzo cha moto ina maana nani, mke wangu aliacha pale amekoka moto, ina maana kulikuwa kuna jiko ndani. Sasa ndo akawa ameacha amekoka moto, na kilichosababisha ule moto utande kabisa nyumba nzima ni kwa ajili ya zile nyasi zilizokuwa tumetandika, ina maana kila chumba kilikuwa kimetandikwa nyasi.
Okay.
Kwa hiyo tunavyohisi huenda ndo ikawa imetokea moto kabisa ukatanda.
Okay, sasa mpaka sasa hivi hauna makazi, umepoteza nyumba lakini pia umepoteza watoto. Wito wako labda kwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine?
Na
Nasema mpaka sasa hivi hauna sehemu ya kuishi, namaanisha makazi, lakini pia umepata majanga kama hayo. Una ombi lolote labda kwa viongozi, serikali labda ya Mama Samia Suluhu Hassan?
nani wakati wa tukio, ina maana kuna kuanzia ngazi ya chini, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mwenyekiti wa kijiji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walifanya ushirikiano.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kwenye nani, kwenye ombi langu nilikuwa na ombi la kunisaidia, maana kwa sasa sina makazi yoyote ya kuishi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo nilikuwa naombi mtu atakayejisikia kunisaidia kwa moyo wake, atakayejitolea nitashukuru sana, na nitasema nitamuombea tu kwa Mwenyezi Mungu ili ambariki kwa kile alichotoa, aongezee pale.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, na mtu yeyote labda akihitaji labda kutoa msaada wowote kwako anaweza kupata kwa namba gani?
Mtu yoyote akitaka kunipata kwa namba yangu ni 076 40 47 66 mwisho 6.
Ndio. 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 Okay, sawa. Mtazamaji wa Stein TV, kama ulivyosikia, huyo ndiye baba aliyepoteza watoto wawili ambao waliungua au waliteketea kwenye moto, kwenye ajali ya moto iliyoteketeza nyumba nzima na mali zote zilizokuwemo ndani pamoja na hao watoto wawili. Tuko hapa Kemondo, tutaendelea kuongea na viongozi mbalimbali pamoja na majirani. Inawezekana kuna shuhuda ambaye aliyefika mpaka hatua ya kumuita mama ambaye alikuwa ameenda gengeni kwa ajili ya kutoa huduma kwa mteja aliyekuwa amempigia simu. Mimi naitwa Kevin Audax, hii hapa ni Stein TV, endelea kuwa nasi. Mtazamaji wa Stein TV, bado tuko hapa kwenye kijiji cha Rwagati ambapo imetokea ajali ya moto iliyopelekea familia moja kupoteza watoto wawili, watoto wa kike. Kwa hiyo hapa tuko na kiongozi, mwenyekiti wa shina, tutaenda kuongea naye machache. Kiongozi, shikamoo.
Marhaba.
Ndio, habari yako?
Salama tu.
Hapa tumewakuta imetokea ajali ya moto, tumekuja kufanya mahojiano, tunatamani kujua hii ajali ya moto ilitokea vipi, maana tumefanya mahojiano na baba mtu, lakini unaona kama bado hajakaa sawa kufuatana tukio lililotokea upande wake. Hivyo tunatamani kujua kwa upande wako, hali halisi ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ya nyumba ikawaka moto?
Asante sana. Mimi naitwa Abdulaziz John Kashasha, mwenyekiti wa shina kitongoji Mbembe.
Ndio. Ndio.
Hii ajali nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna nyumba imeungua.
Ndio.
Hiyo nyumba kwamba kuna watoto wawili wamo ndani, walikuwa humo ndani, huenda wamepoteza maisha.
Ndio.
Moja kwa moja sikukawia, niliweza kufika pale kwenye eneo la tukio, nikakuta nyumba imeshaanguka chini, nikakuta wananchi pale wanaanza kufukua kuangalia wale watoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukaanza kufukua, nikashirikiana nao. Baada ya kushirikiana nao tukatoa ile maiti ya kwanza ambaye ni mtoto, tukamweka pale, tukaendelea kufukua tena, tukampata maiti nyingine ya pili.
Ndio.
Sasa baadaye nikahoji pale, nikamuuliza, nikasema chanzo cha moto, ndio nikaambiwa kwamba mwanamke ndio mke mama yake na mtoto, kwamba alipigiwa simu kwenda huko kibandani, akawa ameacha watoto ghafla.
Ndio.
Basi na baba yao huyo watoto alikuwa ziwani kwenye shughuli. Hapo ndipo walikuja wakakuta nyumba ifanya nini, inaungua.
Inaungua. Okay.
Kwa hiyo ndio yangu hayo.
Okay, hapa tunaona kuna vijana wanajenga, wanafyatua tofali wengine. Ni mpango gani ambao labda mmeamua nyie kufanya kama wanakijiji wa kijiji hiki?
Sisi kama wanakijiji hiki tumeonelea kwamba huyu jamaa bwana huyu aliyefiwa na watoto ana ile wala lile, kila kitu kimeishia humo humo ndani.
Ndio. Na watoto. Ndio. Ndio. Ndio.
Nguo, kila kitu, mashuka, sufuria, nini, na nyumba ndio hiyo mnaiona imeanguka chini.
Ndio.
Sisi kama wanakijiji tukaamua kwamba huyu kijana tumchangie angalau hela, kwa kuwa kuna tofali hapa, kuna msingi alikuwa ameshajenga, kwa sababu bati zake zote zilikuwa zimeangukia humo ndani, na cement na nondo na kila kitu vyote viliungua. Kwanza tukawa tumechangia. Baada ya kuchangia tukawa vijana hawa UVCCM ikaonekana kwamba waweke nguvu zao wakaijenge hiyo mafundi na kila kitu. Sasa ndio hao wanaona. Lakini pamoja na hapo na mwenyekiti wetu nani, mbunge wetu Mheshimiwa Justin Rweikiza alituchangia 500,000, na wewe nao ukawa huo mchango ndio unaona sasa tuko nguvu kazi, wanafanya kazi vijana wanajenga hiyo nyumba angalau vyumba viwili.
Okay. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa vijana walioko hapa ni vijana wa UVCCM au wanakijiji wote wameungana?
Wanakijiji wote wameungana pamoja na vijana wa UVCCM, wanakijiji wote.
Okay, sawa sawa. Mbali na Mheshimiwa Jason Rweikiza, kuna kiongozi gani mwingine ambaye labda ameshafika maeneo haya kwa ajili ya kutoa msaada?
Viongozi wameshafika kama mwenyekiti wa kijiji na yeye amechangia kidogo, amefika hapa.
Ndio.
Wengine mwenyekiti wa sisi nani huyo nani mneki nani kada wa CCM wilaya na yeye alifika hapa Biabato, akawa na yeye amechangia.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli wanaendelea hivyo, viongozi wapo wanachanga changia, tuone kama kijana huyu ataweza kupata hifadhi.
Okay. Sawa sawa. Asante sana mzee wangu.
Alafu na ombi langu angalau
Okay, sawa. Unaombi karibu.
ombi langu kwa kweli, kama kuna watu ambao wameguswa zaidi zaidi, kama Mama Samia, wengine wote wakuu wa wilaya, angalau wangetoa msaada tuwaangalia huyu kijana angalau akapata hifadhi.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli yuko vibaya.
Okay. Sawa sawa.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Stein TV, hapa tupo na miongoni mwa vijana ambao wanasimamia zoezi la kujenga nyumba hapa.
Haya.
Nitampa nafasi ajitambulishe kisha nitafanya naye mahojiano machache. Bwana, mambo vipi?
Salama ise.
Okay, unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani na uko hapa kwa ajili ya shughuli ya nini?
Jo, kwa majina naitwa Faharu Kweyamba, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mbembe, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya tawi hili Nyakibanga.
Ndio. Ndio. Okay, mwenyekiti.
Tawi linaitwa Nyakibanga, lakini kijiji kinaitwa Rwagati, kitongoji Mbembe.
Sawa sawa. Hapa naona kunaendelea shughuli ya ujenzi na bila shaka hii nyumba mnamjengea baba aliyepoteza watoto wawili. Ni mliua na nini mpaka mkafikia hatua ya kuchukua hatua hii?
Wakati hili tatizo halijatokea, huyu ni miongoni mwa vijana tunaoshirikiana nao kwa shida na raha.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini kwenye hiyo shida na raha, basi shida ilishafanyaje? Ilishatokea. Sasa sisi kama vijana, baada ya mazishi jana, tukawatangazia vijana wote waliokuwepo hapa kwenye msiba kwamba kesho ambayo ni leo tutakuwa na shughuli nzima ya kufanyaje, ya kumjengea mwenzetu nyumba, na tukamuomba kwamba akae kwenye makazi yake hapa alipokuwa anaishi na watoto wake mpaka sisi tuhakikishe tunamaliza ujenzi wa hii nyumba ya vyumba viwili. Lakini pia tukaendelea kutoa rai kwa viongozi na wananchi kwa ujumla kwamba waweze kuchangia kwa kile watakachokuwa nacho ili kuwezesha ujenzi huu. Maana hatukuwa na tofali, japokuwa alikuwa tayari ameshajiandaa, msingi alikuwa nao, lakini tofali hazikuwepo, lakini na mabati hayakuwepo, na alivyokuwa navyo vyote viliungulia humo ndani alivyokuwa ameshaviandaa.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunapita kutafuta michango, na sasa hivi bado tunaendelea na michango ili kuwezesha ujenzi huu.
Okay. Okay, kuna kiongozi yeyote labda ambaye amewashika mkono kwa ajili ya kukamilisha shughuli?
Ndio jana baada ya msiba tuliongea na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Bukoba Vijijini Dr. Jason Samson Rweikiza, akawa ametuchangia kiasi cha shilingi 500,000 kutuwezesha kununua mabati. Kwa hiyo tutachukua mabati bando moja ili tuweze kuwezeka vyumba hivi viwili.
Okay, mbali na Mheshimiwa Jason Rweikiza, kuna kiongozi mwingine yeyote ambaye labda amefika maeneo haya au ambaye ametoa mchango wowote ule au hata ahadi kusema bana naahidi bana kitu fulani?
Hapana, waliotoa michango ni wale wananchi waliokuwepo kwenye mazishi hapa wa 1000, 2000, ndio tulichukua kitabu tukawa tunachangisha hiyo hela. Kwa hiyo hadi sasa hivi hiyo hela iliyochangwa na wananchi ndio ipo hapa na viongozi wa serikali za kijiji.
Okay, rai yako sasa kwa viongozi na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujumla.
Mimi nawaomba hili janga lililotokea hapa alileta Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatuna wa kumrushia mzigo huu kwamba yeye ndiye alisababisha hiki kitu, maana tangu anawazaa watoto, kwa mfano kama huyu mtoto wao wa kwanza ana miaka 7, tangu anawazaa watoto alikuwa anawalea hapa, aliwazaa hapa hapa, na kupika alikuwa anapikia pale pale. Kwa hiyo ilitokea emergency, ni matatizo kama matatizo mengine. Basi mimi nawaomba wananchi, viongozi wote wa kiserikali, viongozi wa chama, tuweze kumshika mkono ndugu yetu huyu. Ana nguo za kuvaa, ana nyumba, ana pa kuishi. Kwa hiyo hapa tupo tunahangaika. Hii nyumba tunayoijenga sasa hivi ni emergency, akae kwa muda yeye na familia yake, ili na wale wanaokuja kumfariji wapate pa kufanyaje, pa kumkuta. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali ya Mama Samia, ni serikali sikivu sana, waweze kufika hapa, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, basi kumshika mkono ili tuweze kuona kama tunaweza kumsimamisha akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Huyu kijana ni kijana mpambanaji, na hapa alikuwa na harakati ya kujenga. Sisi hatujajenga msingi, msingi tumeukuta. Kwa hiyo alikuwa tayari yupo kwenye maandalizi ya kufanyaje, ya kujenga. Basi naomba hilo liweze kutekelezwa. Kama kuna msaada wowote waendelee kuja kutoa msaada, kuna uhitaji mkubwa kwenye familia hii. Lakini pia hawa ni bado ni vijana waliopatwa na janga hili. Tunaweza tukawapata hata wanasaikolojia wakaweza kuwaandaa kisaikolojia ili tuweze kuona kama tunaweza tukawanusuru hata wao.
Okay.
Ndio.
Bwana, sawa sawa, asante sana.
Asante.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia mwenyekiti wa UVCCM kwenye kitongoji hiki, yeye amejaribu kuongea machache na kuelezea ni kwa nini wamewiwa kumjengea rafiki yao, kijana mwenzao nyumba hii ambayo iko hapa unavyoangalia hapo nyuma inaendelea na ujenzi. Naitwa Kevin Audax kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Endelea.
Mtazamaji wa Stein TV, kama ulivyosikia na kuona, hivyo ndivyo ajali ya moto iliyotokea Kemondo katika kijiji cha Lwagati. Ajali hiyo imesababisha familia kupoteza watoto wawili wa kike kama ulivyosikia kutoka kwa baba na mwenyekiti wa kijiji hicho. Pia wanakijiji na vijana wamejitolea kumjengea mwenzao nyumba. Endelea kuwa nasi, hii ni Stein TV, mimi ni Alisa Aristides. Nikasa.
Stein TV, we promote your business.